Ya leo ni maandalizi ya game inayokuja.
Si sio maandalizi, hii kawaida yetu. Hatunaga maandalizi, kwani hii harusi? Hii sio harusi, hii ni kawaida yetu. Hapo katikati tulipumzika tu kwa muda tu. Tuangalie jinsi gani upepo unaenda, afu baadaye tuwaweke mbele, afu baadaye tunawakuta na tunawafanya tunachotaka.
Mtani huyo.
Sio mtani, timu zote za ligi kuu. Mtani yule mimi napiga ninavyotaka, namfanya ninachotaka mimi.
Lakini msimu huu kama amewamba mtani.
Tumewamba vipi?
Mtani yani amewamba, umeona Kagoma hapa, Fernandez hapa.
Amewamba nini sasa? Alichoamba nini? Nani? Blaza, ngoja nikwambie, kipindi tunatembeza sisi bakuli kulikuwa na mchezaji anaitwa Shishimbi. Yule mnavyomuona Mavambo kama Shishimbi tu. Amini usiamini, ana tofauti gani na Shishimbi yule?
Mavambo ujue ana
Katoka timu gani? Na kaifanyia nini timu aliyotoka? Kachukua ubingwa. Kuna mchezaji pale yoyote aliyochukua ubingwa?
lakini
Blaza, wachezaji wale wote wa Simba wale thamani yao kama mchezaji wetu sisi Nkane.
Dube amekuja kwenu hajachukua ubingwa alikotoka.
Lakini alionyesha makubwa.
Na wale wameonyesha makubwa, ndio maana
Nisikilize blaza, si wachezaji wetu leo Yanga wote wa Yanga leo wale ficha yao kubwa sana. Wanataka klabu bingwa, tukachukue klabu bingwa, sio ligi. Sasa wale akina Mavambo wale si wanataka kuishi Tanzania tu blaza. Wauze sura basi, hamna kitu kingine, hamna kinachowaofa Simba. Zile kelele tu.
msemaji wao umemsikia anasema ubaya ubwela hadi kwenye game yenu.
Msemaji wao yule si comedy. Yule yani sikiliza nikwambie, ile comedy. Ukitaka kuongelea mpira njoo kwa kina Ally Kamwe. Ukitaka comedy nenda kwa msemaji wao. Umeelewa? Mimi nashindwa kumuelewa nani yule acheka tu, kwa nini asimchukue na yule? Kwa nini? Sisi ndo tumeanza ligi na salamu hizi ziwafikie, sio wale ubaya ubwela, ziwafikie. Kuanzia bodi ya ligi mpaka ligi mpaka marefali mpaka kila kitu kiwafikie.
Tuambie mtani unatamani afanywe nini mchezo unaokuja?
Na Coast na Yanga.
Mtani wako na Yanga.
Na Yanga. Fly irudi pale pale 5-6.
Lakini mtaweza hilo? Usimuona wamejibadilisha?
Mechi ya juzi Debora kuwepo. Joshua kuwepo. Tumewapiga wale na wameshangilia kufungwa goli moja.
Pale ndio walikuwa wanajikusanya. Sasa hivi wamejipata.
Sasa leo brother, ngoja nikwambie, umeona leo mtego wa leo. Shua boy anza ule mtego ule. Yule mwamba yule anayekimbia kiduku kiko hivi kama boxer yule kaambiwa kaa nje. Aliyosababisha kadi nyekundu yule kwa sababu gani? Wale wazee wa pembeni wale shughuli wanayo. Wale wazee wa pembeni shughuli wanayo.
Kwa hiyo huu ni mtego anategewa mtu ajichanganye.
Aingie kwenye 18 zetu afu aone mabango yanavyokaa vizuri. Trip hii sio mabango. Picha kila chumba cha mchezaji ofisini kwao mpaka kwenye basi.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe tutawawekea mabango, si wamezoea. Sasa tunawekea picha. Amini usiamini.